Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa ameliomba Baraza la Mitihani Tanzania kukanusha taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai shule 9 kati ya 10 za mwisho kwenye matokeo ya kidato cha 4 kitaifa ni za kutoka mkoani Mtwara. Mwanahabari wetu Lucy Ogutu anaripoti.
Kauli hiyo ya mkuu wa mkoa ameitoa katika mkutano wake na waandishi wa habari, ambaye amesema Baraza la Mitihani halijatoa kipengele kinachoongelea shule 10 za mwisho.
Kwenye taarifa iliyotolewa na Baraza la Mitihani yenye kurasa 21 haina kipengele kinachoongelea shule 10 za mwisho kitaifa. Na kwa kuwa baraza ndilo lililotoa taarifa, na kwa kuwa baraza ndilo linalopaswa kukanusha au kuthibitisha taarifa, tumemuomba Dr. Msonde, katibu mkuu mtendaji wa baraza, kukanusha taarifa hizo, na ameahidi kufanya hivyo.
Hata hivyo, amesema matokeo yote yaliyotangazwa ya darasa la 4, kidato cha pili na cha 4, kila kipengele mkoa umeonyesha kufanya vizuri.
Kwa maana ni watoe hofu wana Mtwara, nitoe hayo yaliyozagaa mitandaoni kwamba mkoa wa Mtwara unaendelea kufanya vizuri kwenye kila kipengele. Kwenye matokeo yaliyotoka jana, tuna halmashauri angalau moja kwenye kila halmashauri 10 zilizofanya vizuri. Lakini kwenye halmashauri zinazoongeza ufaulu kwa matokeo ya kidato cha pili na cha nne, tuna halmashauri 2 kwenye kila halmashauri 10.
Hata hivyo, amesema vyombo husika havina budi kufuatilia hilo ili kubaini watu wanaosambaza taarifa za uongo zenye kuleta athari kwa mkoa na taifa. Nikiripoti kutoka Mtwara, naitwa Lucy Ogutu wa ITV.
Tayari Baraza la Taifa la Mitihani limetoa kanusho la taarifa inayosambazwa mtandaoni kuonyesha shule 10 za mwisho 9 ni kutoka mkoani Mtwara na moja mkoani Tanga, na kuomba umma kupuuza taarifa hizo kwa kuwa ni za uongo.